Wao. Tusiwe na tabia ya kusema kwamba fulani akiwepo kutaharibika. Wakati wa kutoka alivyokufa Nyerere watu wote walijua hii nchi. Nyerere kaja Mwinyi mambo, katoka Mwinyi kaja, katoka Mkapa kaja Jakaya mambo yameenda, kaja Ngoma Ngumu mwenyewe unaona maendeleo, lakini Mwenyezi Mungu amemchukua kaja mama, sasa hivi ndio baraka. Kwa hiyo kila anayekuwepo kwa kipindi chake anafanya alilokuwepo. That's it.
Mwalimu, kuna wakati mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa walikuwa wanatamani sana Jose Morocco aweze kuingia kwenye ule mchezo. Yaani walikuwa wanazungumzia kwamba Tuisila Kisinda amepwaya kuelekea mchezo wa leo. Kwa mtazamo wako, ulipoona mchezo, ulipomwangalia Tuisila Kisinda, yani alikuwa na nafasi ya kuweza kuwasaidia Dar es Salaam Young Africa kupata goli kama mashabiki wengine wanavyodhani?
Kwanza usually tunasema substitution ni gambling. Nimetumia lugha ya kitaalamu, sijui kama mtaweza kunielewa. Gambling maana yake kamari. Kwa hiyo huyo unayemsema pengine ingia ndio angekuwa nyanya zaidi kuliko aliyekuwepo. Na mwalimu kwa sababu kwenye timu ndiye anayejua kufanya. Alafu angalieni kwamba ili upate timu bora inayotakiwa ianze kwenye mechi lazima uangalie wachezaji kwenye mazoezi. Kwa mwalimu anapanga mchezaji kutokana na performance ya mazoezini, nafasi acheze, lakini sivyo vile ambavyo mnataka. Hiyo kwa Watanzania, yani tumekuwa makocha kuliko makocha wenyewe. Kwa hiyo tuwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Kama vile Yesu alivyosema walimpiga misumari aliwasamehe kwa sababu walikuwa hawajui watendalo.
Shukrani sana mwalimu.
More questions?
Atumalize.